Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV. Kikao cha mwisho cha baraza la madiwani kilichofanyika leo tarehe 31 Januari mwaka wa 2024 katika ukumbi wa manispaa, ambapo mada mbalimbali zimewasilishwa na wakuu wa idara. Kaimu mganga mkuu ndugu Limbu Mazoya ametoa ufafanuzi juu ya changamoto zinazowakabili wagonjwa pindi wanapokwenda kupata huduma katika vituo vya afya.
Fedha ya kitanda kwa huduma za EMD. EMD ni sehemu ambayo tunapokea wagonjwa kwa ajili ya kuwa stabilize, lakini kupewa huduma za awali kwa ajili ya kuendelea na matibabu wodini au kupewa rufaa kuendelea na matibabu katika hospitali zingine. Huduma ambazo zinatolewa pale ambazo mgonjwa anapaswa kulipia ni huduma ya kufungua faili, huduma ya vipimo, lakini pia huduma ya madawa. Tunazo changamoto kwa watumishi wetu ambao wanakuwa sio waaminifu na hawafuati taratibu ambazo zipo za utoaji wa huduma. Tutaendelea kulisimamia, lakini tutaendelea kuwachukulia hatua watu ambao wameenda wanafanya kinyume na utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo naomba nikalisimamia hili, lakini nikirudi kwenye swali namba 2 la wagonjwa kuuziwa mitungi, lakini baada ya muda mfupi wanapewa rufaa. Hii ya mtu akipewa mtungi hospitali ya manispaa anaweza akaenda nao kwenda hospitali ya mkoa, lakini tunapofika kule tunatakiwa tupewe mtungi ambao ni empty, ili tunapoenda kujaza mitungi yetu tunajaza ule. Kwa hiyo ile mitungi ni reusable, tunaomba tukalisimamia na lenyewe, tutaendelea kuelimisha watumishi wetu, lakini tutafanya hivyo, mtu akiuziwa mtungi aendelee nao kwenye kituo kingine kwa ajili ya kupewa huduma. Naomba kuwasilisha. Ya ukimwi tumeipokea, tutaanza kulitekeleza kuanzia robo ijayo. Ili la wazee waliopata huduma za msamaha ni wazee wote wenye vitambulisho, lakini wazee pia wale wenye barua za utambulisho kutoka ofisi ya watendaji. Wale ndio wananufaika na hii huduma ya msamaha. Lakini pia tunao maafisa ustawi wa jamii ambao wapo kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, ambao wanaangalia watu wapi ambao wana sifa za kupewa msamaha na watu wapi ambao hawana sifa za kupewa msamaha. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na kitambulisho lakini akawa na barua ya mtendaji, lakini asipokuwa na hivyo vyote tunawatumia maafisa ustawi ambao wako kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma kwa ajili ya kuwapa huduma ya msamaha wagonjwa wanaostahili kupata huduma hiyo. Naomba kuwasilisha.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.